Hey guys, kwa majina naitwa Aisha Kizango. Kama kawaida na pilika pilika zetu za mtaani jamani. Leo nimewaletea kijana mtanashati, kijana Krish ambaye anafanya mambo ambayo sio ya kawaida kabisa kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Mnamfahamu fika na mnamjua wengi sana wa Tanzania. Huyu ni Krish wa Mbagala. Leo nimemtembelea huku huku kitaani kwake. Tunataka tumuoji mawili matatu. Krish, mambo vipi?
Ah, fresh nakwaje?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa sana.
Watanzania wanataka kujua au wanapenda kufahamu kwamba unawezaje wewe kufanya yale ambayo unayafanya?
Unajua sometimes Mwenyezi Mungu tu anakupa kipawa cha kufanya. Basi na mimi nimepata kipawa na nimefanya.
Okay, jamani, kijana wetu ana kipawa kikubwa cha kuruka kila eneo ambalo yeye anaweza. Ila mi najiuliza kitu kimoja Krish, yani kuna wakati unaruka kwenye sehemu ndefu kiasi kwamba unatutisha watazamaji, lakini unaweza yani unawezaje wezaje?
Ah, ndo maana mwanzo presenter nilikwambia ni kipawa. Unajua sometimes unaweza ukawa tu labda upo Tanzania na watu hawajui labda Tanzania kuna kijana na nguvu za ajabu. Mimi nimezaliwa na nguvu za ajabu. Familia yangu yenyewe inajua kwamba mimi nimezaliwa na nguvu za ajabu, na nawaahidi wa Tanzania nahakikisha nchi ya Tanzania itaendelea kuwa na amani miaka yote panapo na Krish.
Kama mlivyoweza kusikia watazamaji, huyu ni Krish, yeye amezaliwa na kipaji automatic kabisa. Hicho ni kipaji chake ambacho kazaliwa nacho, ni nguvu alizobarikiwa na Mwenyezi Mungu wake. Jamani, huyu kijana anafanya makubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania na anaendelea kuokoa watu sehemu mbalimbali. Ila Krish, mimi kama mtangazaji nina swali la kukuuliza pamoja na Watanzania wakiwa wanatusikia au wanatuangalia. Krish, vipi kuhusu upande wa mahusiano? Una mahusiano?
Ujue presenter umenichekesha sana. In short, Krish hawezi kuwa na mahusiano kwa sababu Krish wa Mbagala ni kijana ambaye muda wote anahakikisha nchi ipo salama. Umeona, naweza nikawa na mahusiano alafu sasa ikatokea mpenzi wangu yupo kwenye hatari na Mtanzania yupo kwenye hatari, uone nitajiweka kwenye mtihani. Kwa muda mwingine labda mwanamke anataka kuwa na mimi kwa kujua kuwa akipata tatizo nitamuokoa, na ndio maana sitaki kuwa na mahusiano, nataka nibaki Krish, nisaidie Tanzania, nisaidie Afrika, nisaidie dunia kwa ujumla iwe salama.
Da, kama mlivyoweza kumsikia kijana wetu, yani hataki kabisa kujihusisha na masuala ya mahusiano kwa sababu anahofia atashika mawili, atashindwa kushikilia la Watanzania na anapenda kuokoa Watanzania wake. Uko vizuri kijana wetu. Sisi tunachopenda kukwambia, tunashukuru sana kwa sababu unatuokoa kwa kila jambo. Unapenda kuwaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwenye kipindi changu?
Mimi napenda kuwaambia Watanzania, mtu yoyote akiwa kwenye tatizo, akiwa na tatizo asisite kuita Krish. Ukiita tu Krish, mimi nakuja nakupa msaada kwa wakati because I have a power. Mimi nipo tofauti na binadamu wengine. Ukishasema Krish ni hero of Tanzania is me. Amen.
Safi sana jamani, nashukuru sana na ninamshukuru sana kijana wetu Krish kwa kuendelea kutufanyia msaada mkubwa sana kwenye nchi yetu.
Yeah, of course.
Usiache kufuatilia kipindi hichi na tunakuomba sana usubscribe hiyo chaneli yetu, uendelee kutufuatilia na utuambie ni msanii gani au ni star gani ambaye unapenda kuendelea kumuona katika kipindi hichi tukiwa tunamuhoji na upate mawili matatu kutoka kwake. Tunashukuru na asanteni sana.